Tundu Antipas Lissu anasema uhusiano wa Mbowe na serikali ya Rais Samia umetugharimu sana. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Antipas Lissu ameweka wazi sababu za kuwania nafasi ya uwenyekiti wa chama hicho ngazi ya taifa na kutoa maoni yake kuhusu changamoto za kisiasa nchini. Lissu amesema hayo wakati wa mahojiano ya hivi karibuni na kituo cha habari cha Voice of America, ambapo amezungumzia masuala ya mabadiliko ndani ya chama na hatua za kulazimisha mageuzi ya kidemokrasia nchini. Lissu amesema Chadema inahitaji uongozi mpya ambao utaiondoa nchi kutoka kwenye mkwamo wa kisiasa uliopo sasa. Ameeleza kuwa mazungumzo ya maridhiano na Rais Samia Suluhu Hassan ambayo yamefanyika kwa takribani miaka miwili hayajazaa matunda yoyote, akisisitiza kuwa ni wakati wa kuanzisha nguvu ya umma ili kuamsha taifa na kushirikiana na asasi za kiraia na vyama vingine vya siasa kulazimisha mabadiliko ya kidemokrasia. Tunatakiwa kufanikisha mabadiliko makubwa ya kidemokrasia ili kulazimisha mabadiliko ya mfumo wa uongozi, aliyasema Lissu. Alipoulizwa kuhusu tofauti kati yake na mwenyekiti wa sasa wa Chadema, Freeman Mbowe, Lissu amekiri kuwa kuna tofauti za kimsingi juu ya namna ya kukipeleka chama mbele. Amedai kuwa uongozi wa sasa haujachukua hatua za kutosha kupambana na changamoto zinazokabili taifa kama vile utekaji na mauaji ya wanachama wa chama hicho. Chama kinaonekana kipo nusu kaputi kwa sababu mwenyekiti haonekani kutaka kubomoa daraja na uongozi wa Samia, aliyasema hayo Lissu. Lissu alieleza msimamo wa Chadema kuhusu kushiriki uchaguzi akisema chama hicho hakitashiriki chaguzi zozote zijazo kama hakutakuwa na mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi. Amerejelea uchaguzi wa serikali za vijiji, vitongoji na mitaa uliofanyika hivi karibuni, akisema ulikuwa na majanga kwa kiwango cha udanganyifu kilichofanywa. Tumesimama kwenye msimamo wa no reform no election. Lazima tupiganie mabadiliko kabla ya kushiriki uchaguzi, alisisitiza Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Lissu ametoa wito wa mabadiliko ndani ya Chadema akisema chama hicho hakiwezi kupambana na changamoto za nje kama hakitasafisha mfumo wake wa ndani. Anaendelea kusema, hapa tulipo tupo kwenye mkwamo mkubwa wa kisiasa. Mabadiliko ambayo tumezungumza kwenye maridhiano na Rais Samia Suluhu Hassan kwa takribani miaka miwili, hakuna matunda yoyote. Njia ya kutoka hapa ni uongozi mpya uje na uonyeshe na ukipeleke chama kwenye mwelekeo tofauti. Kama maridhiano hayajafanya kazi, tuna nini mbadala? Tunatakiwa tufanye mass mobilization, nguvu ya umma, ili kukiongoza chama kwenye kuliamsha taifa na kuunganisha nguvu na asasi za kiraia, vyama vya siasa, ili tuweze kuleta mabadiliko makubwa ya kidemokrasia, ili tuweze kulazimisha mabadiliko.